Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko na mama mchungaji Agustino Mgata wa kanisa la EAGT Kimara Mavurunza. Karibu sana mama mchungaji.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana, karibu sana.
Asante, hongereni kwanza kwa huduma ya kuwalisha wale ambao wako kwenye maisha magumu.
Asante, tunashukuru Mungu kwa hatua hii tuliweza kuifanya, na hii tunaifanya kwa sababu Mungu ndio agizo lake kuu kwetu ya kwamba sadaka kuu atakaoiangalia ni wale watakaoangalia wajane na yatima na maskini. Hiyo ndiyo sadaka kuu aliyoweza kutuagiza Yesu Kristo ya kwamba tuifanye sisi wafuasi wake.
Na leo kwa hesabu yako ya haraka haraka, mmelisha familia ngapi ama kaya ngapi?
Tumelisha kaya 26.
Na hii ni mara yenu ya ngapi kufanya hii huduma mama?
Tuna miaka 4, nadhani huu ndio mwaka wa 4 sasa tunaendelea kufanya huduma hii kwa watu hawa.
Ni kitu gani kiliwavuta?
Hii ni kwa sababu ya huduma tulivyokuwa tunaianza, tulianza kwa mazingira magumu sana. Na kutokana na mazingira yale magumu tuliyoyasoma kwa sisi watumishi wa Mungu tulivyokuwa tunaendelea kuishi nayo, ndivyo tulivyoweza kutambua kuwa wapo wahitaji pia ambao wanaweza kawa na mazingira magumu kama yale tulivyoweza kuyapitia sisi. Na ndipo hapo tulipoweza kukaa na kumsihi Mungu atusaidie na sisi tuweze kufanya huduma hii kwa wale wahitaji.
Mtazamaji, hapa ni EAGT Kimara Mavurunza. Unayemwona ni mama mchungaji Agustino Mgata, mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Mama, majina yako kamili ni nani?
Naitwa Upendo Daniel Mgoba.
Mchungaji mazungumzo yake wakati pia anatoa vyakula vile kwa wahitaji. Awali anasema uliwahi kufanya biashara ya mboga mboga.
Wito wangu kwa kweli kwa mabinti na hata wamama wachungaji na hata wamama wengine, wito wangu wa kwamba wajishughulishe na biashara. Hata kama unasema wewe ni msomi au una kazi, lakini bado hiyo kazi unayoifanya kama hutaweza kuifanyia bidii, haitaweza kujulikana kama ni kazi hiyo unayoifanya. Kwa hivyo mimi nami ninajishughulisha na ninaendelea kujishughulisha. Ni kweli nilifanya biashara ya mboga, nilifanya kipindi hicho cha ugumu wa maisha, na nakumbuka tu nitoe ushuhuda huu kwamba wakati nafanya biashara hiyo ya mboga mboga nilikuwa ni mjamzito, nina miezi 7.5. Wakati huo nimejitwisha ile mboga, nilienda kuchukua mboga kwa mtu mmoja anaitwa Baba Pendo. Yule alikuwa anauza mboga shamba lake, kwa hiyo nikachukua kwa malikauli. Nilichukua malikauli kwa sababu nilikuwa sina mtaji. Kwa hiyo nikachukua ile malikauli ya mboga nikaenda kuuza. Siku hiyo nilitembea, mama huyu ni mjamzito amelala na njaa, hakula chakula na ni mjamzito. Nimejitwisha lile mboga lina mafungu kama 40 za mchicha. Ni kila ninapotembea, na huku kwetu Kimara mnyumba wakati huo ilikuwa hazijajengeka, hasio nyingi. Kwa hiyo nikawa nimetembea, mama yule nina njaa, jasho linanitoka. Nimetembea milimani mo, hamna mtu hata anayeniita lete mboga. Na ninaitia mboga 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 mboga, lakini hamna hata mmoja anayeniita mboga. Kwa kweli ilikuja hasira moja, nikasema Bwana Yesu, kwa sababu nikijitua sitaweza kujitwisha. Kwa hivyo nikasema Bwana Yesu, kwa kweli kuanzia leo sitauza tena mboga. Kama utaniacha nife na njaa, wacha nife na njaa. Kiukweli nilimwaga zile mboga. Nilifika mahali tu nikamwaga zile mboga, nikachukua tu mafungu 4, nikaja kuchemsha huku nyumbani nikala na watoto. Nikamwambia baba mchungaji, mume wangu, kwa kweli leo nimemsihi Mungu juu ya hili, kama tatuacha na njaa wacha tufe. Nimeshindwa maana mboga leo hazijauzika. Nimerudi kama hivi na mafungu haya tutakula haya haya kwa siku ya leo. Kwa kweli kwa siku hiyo tulikula mchicha na watoto na tukaishi. Lakini namshukuru Mungu kuwa Mungu Bwana yeye huwa na hatua zake za kumuinua mtu. Akanipa maono tena kufanya biashara nyingine. Nikaanza biashara ya nguo. Nikawa nauza nguo za wanawake za ndani na mashuka na kanga, vitenge na nini. Lakini zile nguo nilikuwa nauza kwa kukopesha. Nikaona tena kuna changamoto watu wakuto kulipa. Nikatembeza, lakini bado nikaona hapa tena kuna changamoto nyingine. Nikaachana na ile tena, Mungu akanipa hatua nyingine. Kwa sasa nipo na kaanga samaki. Naendelea na kupambana kwa kuwa Yesu anasema naibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo nami naendelea kupambana na kazi za mikono yangu. Namuona Mungu katika hii biashara. Naendelea nayo.
Kumbe hukukata tamaa mama mchungaji.
Ndiyo. Tata.
Kuna wanaofanya biashara wanavunjika moyo.
Kwa kweli niseme ya kwamba wasikate tamaa, kwa kuwa Mungu amesema yeye ataibarikia kazi ya mikono yako. Endelea kufanya, kama ni mfanyakazi fanya kazi kwa bidii kwa hiyo kazi unayofanya. Hata kama unapata ni kidogo, lakini Mungu naamini atakiinua hicho kidogo chako. Endelea kufanya kazi kwa bidii. Kama ni mfanyabiashara, basi fanya biashara yako kwa uangalifu na kwa bidii, bila kusahau zaka ya Mungu na sadaka kumtolea Bwana.
Naona pia unafuga bata, sijui na kuku wale.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwanamke mpambanaji.
Ni sawa kabisa. Niwaambie tu kwamba ufugaji nao ni mzuri sana, pia ni ujasiriamali. Sababu itakusaidia kwanza wewe mwenyewe kiafya, unaweza ukatumia wewe mwenyewe kwa kula. Mayai yatasaidia watoto wako kuweza kuingiza afya katika miili yao. Utatumia hata kwa kufanya biashara ukauza. Itakusaidia siku ya ukame. Hiyo ni akiba. Kwa hiyo ufugaji ni mzuri sana. Maana mimi natamani hata ningekuwa na nafasi kubwa ningefuga hadi ng'ombe.
Sio mchezo mama mchungaji.
Kabisa. Yaani kabisa kabisa hadi ng'ombe wa maziwa ningefuga. Maana natamani sana kufuga.
Yamkini kuna mtu yuko maeneo haya ya Kimara akataka kufika hapa kanisani.
Ndiyo.
Hebu mpe ramani namna ya kufika.
Ukitokea Kimara mwisho, kama umetokea ng'ambo ya kule ya hospitali ya Kimara unavuka daraja. Ng'ambo ya huku kuna bodaboda ambao wamevalia jezi zao zimeandikwa Kimara Kijiweni. Hao hao wanaweza kukufikisha mahali tulipo, kanisa la EAGT Mavurunza. Na kama utakuwa umepanda bajaji basi utashuka Kijiweni, alafu kuna kibao kimeandikwa kwa Mtoro kanisani, utaelekezwa unakuwa umefika mahali hapo.
Mbali na utambulisho huo mama, kuna mwingine akahitaji namba ya simu. Ni namba gani anaweza kutumia?
Sawa, nitakupa namba hii ambayo ni ya kwangu mwenyewe, 0714 47 47 34.
Nirudie tena mama.
0714 47 47 34.